Karibu katika MCL Matukio leo Jumatatu Oktoba 30 mwaka 2017 kukuletea habari hizi. Jina langu ni Alex Malanga. Tuanzie jijini Arusha ambako mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu amejivua wanachama wa CCM na nyadhifa zake zote akisema haridhishwi na mwenendo wa siasa nchini. Nyalandu ambaye alikuwa waziri wa maliasili na utalii katika serikali ya awamu ya 4 ameambia MCL Digital leo mchana kuwa ameamua kujiondoa CCM na ameiomba Chadema ifungue milango ili aweze kuungana nao.
Nimeamua rasmi kujiuzuru nafasi yangu ya ujumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na nafasi zote za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia leo Oktoba 30 mwaka 2017. Hali kadhalika, asubuhi ya leo nimemwandikia Mheshimiwa Spika wa Bunge Job Ndugai Mbunge barua ya kujiuzuru rasmi nafasi yangu ya ubunge wa jimbo la Singida Kaskazini kupitia tiketi ya CCM, nafasi ambayo nimeitumikia kwa vipindi vinne mfululizo tangu nilipochaguliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2000 hadi sasa hivi.
Kwa uamuzi huo, Nyalandu ambaye aliomba ridhaa ya kugombea urais kwa tiketi ya CCM katika uchaguzi uliopita amejivua ubunge na nafasi nyingine zote alizokuwa nazo ikiwa ni pamoja na ujumbe wa halmashauri kuu CCM. Kwa upande wa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Lowassa amemkaribisha kwa furaha Lazaro Nyalandu kwa kusema maneno mafupi, tumelamba dume. Wizara ya Mifugo na Uvuvi imewahakikishia wafugaji wa kata ya Ololosokwan kwamba itashughulikia changamoto ya malisho ya mifugo inayowakabili. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega katika mkutano wa hadhara kati yake na wafugaji hao ambao umefanyika Oktoba 30 katika eneo la Ololosokwan.
Bali hapa juu ya masoko, kwamba masoko yetu ya ng'ombe hayana uhakika. Kama ingelikuwa inawezekana tupate hapa, aidha hapa Loliondo, hata ikiwezekana tuchinje nyama na kiwanda kiweko hapa. Wazo hili ni jema sana. Mbunge wenu Olenasha alishakuwa anahangaika na jambo hili, na mimi nitakwenda kumpelekea salamu kujua amefika mahala gani juu ya jambo hili, ili sasa tuweze kupokea hapo na kusonga mbele na hiyo ajenda. Changamoto nyingine mlioisema ni juu ya malisho, nyanda za malisho.
Ore ena nitejo naa
Mkuu wa wilaya na viongozi wengine pale katika wilaya walinieleza, wakasema nyanda za malisho ni shida sana, tuleteeni wataalamu waje watusaidie.
ore ina naa.
Na mimi nataka niwahakikishieni kwa sisi wizara hili tunalichukua na tutalifanyia kazi haraka iwezekanavyo, maana hapa pia vile vile tunaye mkurugenzi huyu ndo anayehusika na masoko na uzalishaji.
Awali, mmoja wa wafugaji wa eneo hilo Olomombuki Lukinye alimwambia Ulega kuwa licha ya kujitahidi kufuga kwa wingi mifugo, lakini suala la chanjo ya mifugo imekuwa changamoto kwao.
Sijakaa na waziri wa mifugo hata siku moja hapa asikie matatizo ya kazi ya mifugo, na tunakuhitaji sana. Ng'ombe wanafuga, tunawafuga hawana chanjo, hupati dawa. Dawa wewe unaenda kununua, unanunua Kenya, zingine unaletewa Tanzania, unanunua wafanyi biashara. Sasa tunashangaa idara ya mifugo, kuna tayari wataalamu wa mifugo wako kwa wilayani, sijui kwa nini mnawalipa mshahara na kazi hamna. Kazi hawana. Josho liko hapa, imetengenezwa na serikali, lakini josho linasimama, hatuna madawa. Malisho ya ng'ombe sasa hivi ndio tunakumbana na idara ya wanyamapori. Maji ni shida, na serikali tunamshukuru sana Magufuli, nasikia anakusanya hela nyingi sana, tunakaribia tunaweza tu kupata maji ya mifugo.
Jeshi la polisi mkoani mjini Magharibi Unguja limewataka madereva wa vyombo vya moto kuwa makini katika kipindi hiki cha msimu wa mvua. Kauli hiyo imetolewa na kamanda msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa mjini Magharibi Unguja, Haji Abdalla, wakati akitoa taarifa mbele ya waandishi wa habari.
Hichi ni kipindi cha mvua. Barabara zetu ambazo nyingi ni zina mashimo. Kwa hiyo tunawaomba madereva basi wawe na tahadhari wanapoendesha magari yao. Pia wafahamu kwamba barabarani kuna vipofu, kuna watoto wadogo, kuna wagonjwa. Kwa hiyo wawe makini, na kipindi cha mvua barabara hizi zinakuwa zinateleza, kwa hiyo hata mwendo wao basi uwe wa uangalifu. Tunawasihi watii Sheria bila ya kushurutishwa.
Na katika michezo na burudani, imeelezwa kuwa ligi kuu ya Tanzania bara imekuwa ngumu na ya ushindani zaidi kwa msimu huu ukilinganishwa na misimu iliyopita. Hayo yameelezwa na aliyekuwa kocha wa Yanga Kenneth Mwaisabula alimaarufu kama Mzazi, wakati akizungumza katika kipindi cha uchambuzi wa mechi za ligi kuu za mwisho wa wiki kwenye studio za MCL Digital.
Lakini bado ligi ya mwaka huu ni ngumu kwa sababu angalia Kagera alikuwa wa mwisho. Alikuwa wa mwisho kabisa. Lakini sasa hivi kwa ushindi wake wa kwanza, maana ni timu tatu ambazo zilikuwa hazijawahi kushinda, ni Kagera nafikiri, Ruvu Shooting na Majimaji ambao hawajawahi kupata kusikia starehe ya ushindi. Kwa hiyo Kagera akasikia starehe ya ushindi jana, karuka kutoka huku mpaka kwenda nafasi ya 12. Kwa hiyo ni timu ambazo kwa chochote inaweza katokea. Kuna timu hapo kuanzia ya 12 mpaka huko 16, yeyote anaweza akayuko chini akajuu. Achilia hawa ambao ni Prison, Mbeya City, hao wako katikati wanacheza kama na mark time. Lakini bado nasema ligi ni ngumu kwa sababu timu nne za juu zimetofautiana magoli tu.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Lakini usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii. Na mtazamaji wa MCL Digital, nikumbushe tu ukinunua gazeti la Mwanaspoti utapata nafasi ya kujishindia zawadi kemkem ikiwa ni pamoja na pikipiki na kingamuzi. Lakini pia unaweza ukapata bahati ya kujipatia tiketi ya kwenda kutazama ligi kuu ya Uingereza nchini Uingereza. Jina langu ni Alex Maranka. Asanteni na jioni njema.